Bwana, umeona kitu ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kikimuhusu mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkahali, wengi tukimfahamu kama Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo.
Ya, bwana nimekiona na naweza kusema tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vilikuwa vimechelewa tu kwa muda, lakini this time tumeweza kuona vimeweza kuhappen.
Ndio. Ndio ndio.
Ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kinatarajiwa na kingetegemewa zaidi kutokea mapema.
Ndio ndio.
Lakini nafikiri mipango yao, lakini labda na mambo ambayo wenyewe wameweza kukubaliana ndio yameweza kupelekea mpaka wakaweza kuchelewesha kufanya vitu kama hivi tu.
Ndio. Ndio ndio.
Hapo mwanzo tulikuwa tukiona tu kwamba wawili hawa tunasikia wamerudiana, tunaona kupitia kwenye Instagram page na page mbalimbali wakiwa wamechati, lakini hatukuwahi kuwaona wakiwa pamoja.
Ndio. Ndio ndio. Wakiwa pamoja.
Sasa this time around kunayo picha ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonesha watu hawa kwa mara ya kwanza wakiwa pamoja bwana.
Ndio ndio. Pengine hii imezidi kutengeneza maswali mengi mengi na watu wakajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimewafanya wawili hao waweze kuchelewa kwa namna moja ama nyingine, kutokana kwamba tunaona wamerudiana toka muda, lakini hapa kuweza kutuweka wazi kwamba tayari wamerudiana sasa rasmi imekuwa ni ngumu kidogo.
Ndio. Yeah.
Kwa walichokuwa wanakifanya ilikuwa ni kutuonesha sisi viashiria, na viashiria vyenyewe ilikuwa ni kuonesha maybe mtu anapiga picha alafu unaonekana mkono wa mwenzake kwa mbali na vitu fulani kaa hizo, lakini pia caption zao bado zilikuwa ni caption ambazo ni tata.
Ndio.
Kwa Harmonize ilikuwa kawaida kwa sababu caption zake tulikuwa tumezizoea, lakini kwa Kajala pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao baada hajatoa tamko rasmi na kuweza kudhiri, alikuwa watabiriki tena tukasema hivyo.
Ndio. Yeah, walikuwa watabiriki.
Lakini kwa hichi ambacho this time around kimeweza kutokea kimeashiria huenda hii kapo sasa inakuja kwa nguvu mpya, hali mpya pamoja na kasi mpya tofauti na ambavyo tuliizoea siku za nyuma. Ngoja tusubiri tuweze kuona ni kitu gani kita happen kati ya Kajala pamoja na Harmonize kama ambavyo ameweza kutuonyesha mapicha picha.
Ndio. Ndio.
Lakini video pia ya kioo ya Anjella ambayo ilifungiwa imeweza kurudi mapema hii leo.
Yeah, leo katika kujaribu kupita-pita kwenye YouTube channel nikaweza kugundua kwamba ile video ambayo iliweza kuondolewa kwa sababu kadhaa ambazo waliweza kuzitoa wao kwamba
Ndio. Sasa ilikuwa ni sababu ya copyrights.
ya copyright ndio iliweza kufanya ikaweza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Sasa mapema leo wakati tunajaribu kupita-pita ili kukusanya taarifa ambazo unapaswa mtazamaji tuweze kukusogezea, tukaweza kukutana na ile video ikiwa imerudishwa.
Ndio ndio. Ndio ndio.
Tukajaribu kumtafuta mmoja kati ya watu ambao wako karibu na Harmonize ili aweze kutueleza nini ambacho kiliweza kuhappen, lakini kwa bahati mbaya hatukumpata kwenye simu.
Na Harmonize. Yeah.
Lakini bado tunaendelea kufanya juhudi zote ili tuweze kumpata na tuweze kufikishia kila kitu ambacho unastahili kukipata.
Tuweze kusogeza kila kitu ambacho tuna deserve. Yeah.
Ishu kubwa lakini tena baada ya kuonekana na hizo picha kunayo habari kwamba mwanadada au binti wa Kajala ambaye anakwenda kwa jina la Paula ameweza kutoa msamaha bwana.
Ndio.
Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuongelewa sana mapema hii leo.
Ndio. Yeah.
Kuna ukweli wote juu ya hili au ni page tu za udaku ambao zimeweza kusema hiki kitu?
Yeah, kwa hichi ambacho kinazidi kuonekana ni kwamba Paula pengine anatoa msamaha, lakini pengine moyo wake bado uko kule Next Level Music.
Ndio.
Nazungumzia kwa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Pengine ni moja kati ya watu ambao hawajataka kuweza kumove on.
Ndio.
Tunajua Rayvanny alivyoachana na Fahyvanny kwa mara ya kwanza, Fahyvanny hakutaka kumove on.
Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao alikawa anamfuatilia Rayvanny huku na huku, akawa anamfuatilia na Paula na vitu fulani kaa hizo.
Yeah.
Lakini kwa Paula pia kwa hichi ambacho kinaonekana kwamba ameweza kusamehe mtu mzima Jeshi, lakini roho yake bado iko kule Next Level Music, kutokana kwamba tunafahamu Harmonize siku mbili tatu zilizopita aliachia ngoma ambayo inafahamika kama Deka, ambayo aliwatupia watu wazima Mabantu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunajua Mabantu tunaweza tukawaita Street Kings, ni vijana ambao wamekuwa wakiachia ngoma kali.
Yeah.
Sasa tukiachana na ngoma hiyo, Paula kubahatika kuiposti kwa namna moja nyingine, lakini mtu mzima Mac Voice pia aliachia ngoma yake.
Ndio.
Paula alionekana akiwa anaposti ngoma ya Mac Voice ambaye ni msanii wa Next Level Music.
On next level, yeah.
Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Paula hana tena shida tena na mama yake, wala hana tena shida na Harmonize.
Ndio.
Ni kama amesamee, lakini pengine haji kuwa shabiki wa Harmonize kama ambavyo watu wengi walitegemea, au yeye kuweza kusupport kazi za Harmonize.
Ndio. Yeah.
Sasa kitu ambacho kinaweza kudhihirisha kwamba Paula pamoja na mama yake hamna tatizo na Paula pamoja na Harmonize hamna tena tatizo, mapema leo kupitia katika Insta story ya mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakifahamu kama Mama Pau, ameweza kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na Paula na akawa ameweka emoji ya love, na imeonyesha kwamba ile love iliyopo kati ya Kajala pamoja na Paula bado linazidi
Ndio. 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 Ushamiri.
linazidi kushamili. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen, lakini kuna nini nyuma yake hapa ambacho kinafanya mpaka Paula asikae karibu na kapo hii kwenye hii version mpya?
Yeah, mimi nafikiri kitu kikubwa ni kwamba wameamua kujitenga na Harmonize kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliweza kutokea kwa mara ya kwanza.
Ndiyo.
Sasa this time wameweza kuja na precaution ya kuweza kuweka mbali yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya mara ya kwanza.
Ndiyo.
Lakini pia kitu kikubwa ambacho nakiona hapa ni kwamba Paula bado moyo wake uko kwa Rayvanny na huenda wawili hao wakawa na date chini kwa chini.
Ndiyo.
Kutokana na kwamba amekuwa akisupport sana kazi ambazo zimekuwa zikiwahusisha wasanii au msanii kutoka kwenye record label ya Next Level Music ambayo inasimamiwa na Rayvanny mwenyewe.
Ndiyo. Yeah.
Sasa kunayo maswali mengi pia ambapo watu wanajiuliza, je, Mac Voice ameanza kutoka na Paula au ni kwamba Paula bado moyo wake uko kwa Rayvanny?
Ndio. Kwa Rayvanny.
Kwa sababu tunafahamu moja kati ya sababu ambazo zilifanya au zilipelekea mpaka wakablokiana ni lile swala la yeye Rayvanny kuweza kuwafungia vioo, nikiwa na maana kwamba tunajua kwamba Paula alikuwa akisoma.
Ndio.
Sasa wakati yuko kwenye masomo, mtu mzima Rayvanny ndo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasimamia swala zima la ada.
Ndio.
Sasa baada ya Rayvanny kutaka kujikata kutokana na kwamba baby mama wake ambaye tunamfahamu kama Fahyvanny aliweza kutaka kuwa anarudi, kama ambavyo ameweza kutusogeza na taarifa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawakutaka kumove on, bado aliendelea kumfuatilia Rayvanny.
Ndio. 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 Rayvanny, yeah.
Sasa kile kitendo kiliweza kumkera Paula na kuona kwamba huenda watu hao wameweza kurudiana kwa sababu wana mtoto, kwa hiyo kurudiana inakuwa ni kitu rahisi zaidi.
Ndio. Ndio. Mtoto anakuwa kama connection hivi.
Hivyo Paula akaamua kujikata na kumfungia vioo na kufungia vioo Rayvanny.
Ndio.
Lakini cha ajabu ni kwamba bado ameendelea kusupport kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na wasanii ambao yuko chini yake. Kwa hiyo hapa inatoa maswali mengi na watu wengi wamekuwa wakijiuliza zaidi what is happening hapa, labda Paula anatoka na Mac Voice au ni kwamba anataka kurudi tena kwa Rayvanny.
Ndio. Pengine hapa tusubiri kwa sababu kunavyo vitu vingi. Tunajua sasa hivi watu wamekuwa wanalipana hela kwenye upande wa biashara kuweza kutengeneza zile zinaitwa stunt au kuweza kutengeneza kiki tunaita.
Yeah. Ndio. Yeah, ndio.
Sasa pengine kwa sababu siku mbili tatu zilizopita tulimuona Mac Voice akiwa analilia penzi la Sala ambaye pia alikuwa ni ex wa Harmonize.
Ndio. Ndio.
Pengine huwezi jua, labda unaweza kukuta na hii Next Level Music wameandaa mpunga fulani ili kuweza kutengeneza kitu kwa ajili ya Kajala, I mean kwa ajili ya Paula pamoja na Mac Voice.
Ndio.
Pengine huwezi jua, hii ni mipango ya kibiashara ambayo inakuwagepo sana sana kwenye hizi kampuni kubwa kama tunavyoona Konde Music World, kama tunavyoona Next Level Music.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone labda, lakini kama kuna pia mahusiano ya kimapenzi tutaweza kujulisha kama ambavyo tumekuwa tukijionea vitu tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii vikiwahusu mastaa tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti ambavyo wamekuwa wakivifanya. Mtazamaji, endelea kukaa karibu na sisi. Mwishoni mwa video hii usisahau kutuwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia ku like na kusubscribe, kama kinoma noma. Mimi ni Elvis.
Mimi naitwa Bella hapa.
Sign out.